Odi. Mzee Juma. Babu. Mzee Juma. Odi.
Karibu bibi.
Kijiji chetu kina kiranga, kila siku majanga, mchana mchana wanawanga.
Asante. Shikamoo babu.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Shida nini?
Babu, nilikuwa nimeagizwa.
Najua umetumwa na mwenyekiti. Hayupo ofisini. Yuko nyumbani kwake. Mwambie baada ya dakika 10 takuja. Wewe nimalizie shughuli zangu.
Sawa.
Wanakufa watu hadharani. Naishi kwenda kwa waganga, naona mauza mchana mganga, usiku ndiye mwanga. Jamani mauza shuka nyeusi.
Mwambie baada ya dakika 10 takuja. Ngoja nimalizie shughuli zangu. Sawa bibi?
Sawa.
Uwe uliona wapi mtu akifa anazikwa na sanda nyeusi? Na ni tamaduni za wapi mtu akifa anavishwa sanda nyeusi?
Miskule mchana saa 7, kafa leo kuzikwa siku 7, watoto wadogo wanaloga.
Wanakufa watu hadharani.
Kaka, unaweza kuamini kuwa Mzee Juma mchawi?
Mchawi?
Kaka, Mzee Juma mchawi.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wewe mdogo wangu wewe, mwana kulitafuta mwana kulipata. Tafadhali naomba unyamaze.
Kaka, huwezi amini nimetumwa na mwenyekiti huko kwa Mzee Juma. Nilichokutana nacho.
Hivi nisikilize mdogo wangu, wewe umeanza kuchanganyikiwa sasa hivi? Umeanza kuchanganyikiwa? Kijiji hichi Mzee Juma ni mtu ambaye anaheshimika kwa kila mtu, Leo huyu mdogo wangu anataka kuyazua ulete hapa nyumbani mabara. Mzee Juma toka lini akawa mchawi?
Eti babu, nini maana ya uchawi?
Sasa umeshaanza kukua. Uchawi ni imani, mila, tamaduni na desturi zetu sisi wa Afrika ambazo tuliachiwa na wazee wetu. Hata tiba tunazotumia inatokana na mimea asili ambayo ni miti, magome, mizizi, majani, matawi, matunda pamoja na mbegu zake.
Lakini babu, kuna faida gani ya kuwa mchawi?
Uchawi una faida kubwa sana, kama vile wewe unavyoweza kula chakula ukarutubisha mwili wako. Kwanza unaweza ukaenda sehemu yoyote ile unayotaka. Pili, unaweza kujihami kwa aina yoyote ile, kwa mtu yoyote yule.
Kama uchawi una faida, kwa nini watu hata nikienda kisimani wananitenga na wananiambia mimi babu yangu mchawi?
Heshima yako itarudi kama pale utakubali nikurithishe mikoba yangu. Utaona watu wote watakuheshimu na utaheshimika kwa wakubwa na wadogo. Je, uko tayari nikupe nusu ya mikoba yangu?
Babu, naomba muda nifikirie, nitakupa majibu.
Nenda kamalizia shughuli zako.
Kijiji chetu kina kiranga, kila siku majanga, mchana mchana wanawanga.
Tena hilo unalolifanya liishie hapa hapa. Na kusisitiza liishie hapa hapa. Umeanza kuvuta mabangi yako huko?
Hapana kaka, lakini mimi nasema kweli.
Unasema kweli nini? Hem, nenda ndani huko kaendelea shughuli zingine. Kuondoka asubuhi tu kuzurura, hata kuandaa chai hapa nimeamka nakuta mdogo wangu umeandaa hata chai hakuna. Pita uende mshika na hii. Na hivyo viazi uvipike humo. Huyu mkwaje hawa sasa mabinti wa sasa hivi? Mzee Juma ni mtu ambaye anaheshimika, kila mmoja anamheshimu huyu mzee. Alafu leo asikie tena hapa nyumbani mdogo wangu huyu huyu mchawi. Tena tenga na hivyo viazi, acha ujinga wako.
Jamani.
Umeviweka.
Angalia uvunguni.
Vishike vizuri usivichafue. Ona, nilijua tu yani lazima uchafue wewe. Unaga dogo. Wewe.
Mimi tena.
Huo ujuaji wako wa kujifanya wewe ndo mtembezi mwenye miguu isiyokaa nyumbani katulia. Mzurulaji na mchunguzaji wa mambo ya watu hapa kijijini. Endelea. Sawa. Jana nimekuambia na leo narudia tena kukwambia. Nuna, vimba, pasuka, garagara, nakwambia ni marufuku kutoa miguu yako ukaenda kuzurura. Yaani ninavyotoka na kuacha, naomba nikukute hapa hapa. Sawa? Huo uzurulaji wako utakuja kuleta balaa, litakukuta jambo wewe mtoto. Litakuja kukupata tatizo huko. Naomba ukilipata upeleke kule, usilete hapa kwangu. Sitaki na sitojihusisha na chochote na wewe. Nitasahau kama ni mdogo wangu na nitasahau kama nikuja kwa mama kukuomba uishi na mimi hapa, sawa? Yaani uzurulaji wako naomba uishie sasa hivi, nisikuone mdogo wangu. Kama una kazi ya kufanya bora uingie ndani ulale.
Nilale?
Kwa nataka ufanyeje?
Na wewe kama ungekuwa unataka kulala ungeingia ndani ukalala na usiende kuzurura.
Wewe, mimi ni dada yako. Na kuzidi kila kitu, na kuzidi akili, na kuzidi nguvu, mwili na kuzidi, sawa? Uwe unasikiliza ninachokisema. Na unisikiliza na unielewe. Hakuna kutoka nyumbani. Hakuna kwenda popote. Una kazi, bora uingie ndani ulale. Maana unachokitafuta utakipata, na ukikipata usikilete hapa kwangu. Sitaki matatizo, sitaki shida na mtu.
Hapo tu ndo ukiambiwa ukweli una panic. Wewe nawe ingia ndani ulale uone la yake.
Ukweli gani? Ukweli gani? Alafu hawa kuku wangu hawa wawekewe maji.
Kila siku dada nakuwekea.
Wewe iwe ni kila siku, iwe ni kila saa, weka maji na uangalie. Cha mwisho, akija mtu yote hapa usimpe chochote na wala asichukue chochote na wala wewe usipokee chochote wala kutoa chochote bila ridhaa yangu. Narudia tena, unielewe, likuingia kwenye akili na unielewe. Usimpe mtu kitu chochote wala mtu asichukue chochote hapa kwangu, wala wewe usipokee wala kutoa chochote.
Sawa dada.
Alafu yale maharage, lala, pitiliza na usingizi, usahau kama umetenga maharage yaungue.
Wanakufa watu hadharani, watu hadharani, wanarogwa watu hadharani, watu hadharani. Usiku hatulali, kila siku majanga, tunaishi kwa tahadhari. Sanda nyeusi. Usiku hatulali, kila siku majanga, tunaishi kwa tahadhari. Sanda nyeusi.
Juma Mbogo Nyakimwe.
We mtoto, kiumri unaonekana ni mdogo sana, hata miaka 10 hujafikisha. Ili jina la Juma Mbogo Nyakimwe umelipata wapi? Endapo kijijini wananijua kwa jina moja tu, Mzee Juma. Ili jina ni la wahenga, la mababu zetu. Wewe hili jina umelitoa wapi?
Kimwili ni mdogo, kiumri ni mdogo, lakini kiakili na kuzidi.
Busungu, habari yako?
Salama kabisa, sijui wewe.
Habari yangu nzuri, za familia yako?
Familia yangu mimi alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, hawajambo kabisa.
Ulikuwa unaelekea wapi?
Hapa kwa sasa hivi kuna bwana mmoja naenda kumcheki pale, nimsikilize, nina appointment naye.
Hivi Busungu, mbona hutaki kutoa mali za makaburini?
Mali za makaburini?
Ndiyo, mali za makaburini.
Kijiji chetu kina kiranga, kila siku majanga, mchana mchana wanawanga. Kijiji chetu kina kiranga, kila siku majanga, mchana mchana wanawanga. Mgeni njoo kwa tahadhari, kijiji hiki ni hatari, utapotezwa uende mbali. Sana nyeusi. We uliona wapi mtu akifa anazikwa na sanda nyeusi? Na ni tamaduni za wapi mtu akifa anavishwa sanda nyeusi?
Skule mchana saa 7, kafa leo kuzikwa siku 7, watoto wadogo wanaloga.
Wanakufa watu hadharani, watu hadharani, wanarogwa watu hadharani, watu hadharani. Usiku hatulali, kila siku majanga, tunaishi kwa tahadhari. Sanda nyeusi. Usiku hatulali, kila siku majanga, tunaishi kwa tahadhari. Sanda nyeusi.
Mauzauza jamani, mauzauza kijijini kwetu minaona mauzauza. Mauzauza jamani, mauzauza kijijini kwetu minaona mauzauza. Huku hali sio shwari, bora jana leo hakuna afadhali. Mauzauza.
Tunaishi kwenda kwa waganga,
naona mauzauza.
Mchana mganga, usiku ndiye mwanga.
Jamani mauzauza.
Shuka nyeusi kwetu ndiyo sanda.
Naona mauzauza.
Haya ni maajabu.
Kuzikwa na sanda nyeusi.
Haya ni maajabu.
Kuzikwa na sanda nyeusi.
Haya ni maajabu.
Kuzikwa na sanda nyeusi.